Above all powers, above all kings, above all.
Nilisema leo nitafundisha jinsi mtu anaweza akapata upako, kwa sababu hii italeta neema kwako na kwa nyinyi, jinsi mtu anaweza akapokea upako. Sema amina. Kwanza, jambo la kwanza, upako ni nini? Lazima kwanza uelewe what is anointing. Anointing ni nini? Maana watu wengi wanaona tu watu wakianguka, wanaona tu mtu akiombewa pepo zinatoka, anaona mtu anaekelewa mkono anapona. Sasa anashindwa ni nini imetumiwa, maana anajua pastor hajatumia dawa, pastor hajatumia shindano, pastor hajatumia, lakini ameona tu ameekelea mtu mkono na akapona. What is that? Ni nini hiyo? Kutoka leo Bwana akakuinue, kutoka leo Bwana akakuponya. Hiyo miti hii sitaki kuona, ataache hiyo miti tu hapo. You demon uliyeshika huyo mama kwa miti, toka mara moja, achilia mguu yake, achilia atembee peke yake. Oh my God, oh my God, oh my God, miracle working, miracle working, miracle, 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 miracle. Roho ya uwete, come out now. Out. Out now. Utajua Mungu yuko, huyo atatembea bila hii mti. Kwa jina la Yesu Kristo, I set you free. Yesu hakusumbuana na viwete, aliinua viwete mara moja. Lete hii. Yesu hakusumbuana na viwete. Amuka mama. Amuka peke yako. Ndio Yesu yuko upande wetu hapa. Wapi makofi kwanza? Mama jo, keyboard chini. Jo mama. Bisha. Mtu angepatia Yesu makofi mazuri sana. Salimia baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka permanent healing in Jesus name. Neema yako na rehema itawale. Naondoa kila uwete. Mungu wa mbinguni, hautaonekana kwa huyu mama. Right now, mfalme wa falme, I release the power. Tumia nguvu uliyonipatia. Shakatala makateliwe. Hii nimemwondolea leo. Hatakuwa na hii tena kwa jina la Yesu. Mama, amuka sasa. Simama, habari yako? How do you feel now?
Si mbaya sana.
Eh?
Si mbaya, imeanza kukanyaga chini.
Unaanza kukanyanga chini. Utakanyanga tu, twende kidogo pale. Twende tu kidogo. Ya, twende tu. Twende tu. Pinduka mama. Nataka tutembee kwa hii kitambaa. Ona mama. Ona. Umeshapona tayari. Oh my God. Neema ya Bwana iwe kwako. Upako niliyepewa iwe kwako mama. I release permanent healing in Jesus name. Nini inasababisha huyu mtu apone? So nitaanza na pointi la kwanza, upako ni nini? Upako ni roho, na ni roho ya Mungu huja juu ya mtu kwa sababu ya kusaidia huyu mtu kuondoa spirit mbaya ama kuondoa roho mbaya ndani ya wanadamu. Pate Yesu makofi mazuri sana. So upako ni roho huja juu ya mtu, na ikikija juu ya mtu upako huwa unapewa na Mungu. Nikasema ya kwamba watu wengi, kuna tofauti ya nguvu za Mungu na kuna tofauti ya neema. Sema amen. Kuna tofauti ya utukufu, neema, the grace, na kuna tofauti ya power. Nguvu za Mungu ndizo zinakuja kuponya. Neema ya Mungu inakaa na watu. Neema ya Mungu inakaa na mtu. Ndio naona mtu akipungukiwa anaambiwa neema imekupungukia.
Ni sababu maandiko inasema kitabu cha Kutoka, Musa akamwambia Mungu, sitaweza kwenda bila neema yako. Sema amen. Neema inakufanya usonge mbele. Neema inakufanya milango ifunguliwe, lakini power inafanya ivunjavunje nguvu zote za giza. Patia Yesu makofi mazuri zaidi. So nguvu za Mungu asikai na watu, asikai na mtu siku zote. Nguvu za Mungu zinakaa muda mchache tu. Nguvu za Mungu zinaweza kukaa siku mbili ama inaweza kukaa masaa. Nguvu za Mungu hauwezi kaa na nguvu za Mungu masaa mengi, maana itakumaliza. Nguvu za Mungu ni kama stima. Nguvu za Mungu ni power. So ukiwa na nguvu za Mungu hauwezi ukaongea kama mwanadamu wa kawaida, huwezi ukafanya yale mambo wanadamu wanafanya. Unasikia ukiwa mtu tofauti. And that's why ukiwa na nguvu za Mungu mapepo yanaondoka yenyewe. Pata Yesu makofi mazuri.
Breathe out. Mara ya pili. Breathe out. Mara ya tatu. Breathe in. Shh. Receive it now. Receive it now. Shh. Somebody, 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 somebody. Shh. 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 Receive it now. Pokea hiyo, pokea hiyo. Nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Kila nyungu, kila nyungu, kila nyungu iliwekwa, kila nyungu ichomeke, changanyikiwa, kila nyungu ya uchawi, kila nyungu ya uchawi, nyungu ya majini, nyungu ya kifo, changanyikiwa, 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 changanyikiwa. Riba pa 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 pa. Kanisa, inua mikono yako namna hii. Inua mikono yako. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti, kwa jina la Yesu. Kila nyungu walioweka majina zangu haitakuwa na uwezo. Yes, yes, yes. Pokea, pokea, pokea hiyo, pokea hiyo in the name of my God. Touch. Yes. Rekatayamaka.
Mtu akiwa na nguvu za Mungu hawezi itisha kama utumii. Nguvu za Mungu huwezi itisha kama utumii. Lazima uitishe kama unatumia. Na that's why unaweza pata, ninaweza nikahubiri. Tukaimba, tukaimba, watu wakaabudu, wakalia. Hiyo ni neema. Sema amina. Watu wakaabudu, kila mtu akajiachilia mbele za Bwana. Hiyo ni neema. Lakini au katikati ya hiyo hautaona pepo zikitoka, maana mwenye kupewa neema hajaitisha nguvu atumie. Kuna tofauti ya kuitisha kijiko utumie kukula. Sema amen. Kuna tofauti ya kuitisha maji ya kuenda kuoga. Kwa hivyo hizo ni vitu mbili tofauti. Unaitisha nguvu ya kuenda kufanya kitu fulani. Kwa hivyo the power hauitishi tu utembee naye, hapana. Maana nguvu za Mungu huwezi itisha utembee nazo useme sasa mimi nataka nguvu za Mungu nitembee nazo. Nguvu za Mungu unaitisha utumie. Ni kama waambie mtu niwekee chakula nile. Hiyo nguvu za Mungu naitisha nitoe mapepo, naitisha mgonjwa apone, naitisha huyu mtu aone moto wako. Hiyo ni tofauti. Sema amen. Nzuri. So upako ni roho uja juu ya mtu. Upako ni roho uja juu ya mtu, na ikujangi juu ya kila mtu. Kuna steps nitakuonyesha, kuna viwango ndio sasa anointing iingie kwako. Kuna mtu ako na anointing tu peke yake ya kutokulala na kuomba. Kuna mwingine ako na anointing ya pesa. Kuna mwingine ako na neema ya kupewa tu, lakini hana anointing ya kupokea. That's why wengine wanatumia neema ya kupewa, na akipewa yeye apeani. Sasa yeye anatumia neema, lakini aliye na neema ya anointing, neema na upako, sasa unapata akipata anaenda. Ukiwa na upako hauwezi ukalala njaa. Ukiwa na upako hauwezi ukakosa kazi. Hata kama kuko aje, lazima upako itakufungulia. Upako ina shine kama mafuta. Sema amina. Unaweza ukamwaga maji hapa na kesho mtu akapata maji imekauka, lakini hata umwake mafuta kwa jua, kesho utapata ina shine. Hiyo ndiyo maana inaitwa upako. Sema amina. So upako ni roho huja juu ya mtu, na ikija juu ya mtu huwa inabadilisha mtu. Mtu anaweza kupatikana na upako kama ni mgonjwa, lakini maana upako imeingia, unaona yule mtu ameanza kushine, unasema huyu mtu ni anointed. Sema amina. Daudi woi ako msituni anachunga ng'ombe. After kumwakiliwa mafuta upako, maisha yake yana change one by one. Sema amina.
Upako inafanya upigwe vita. Upako inafanya upitie mangumu. Upako inafanya usikie saa zingine ni kama uko lonely, ni kama uko sawa, lakini ni upako. Upako inavutia. Upako unakutana na mtu anakuambia, mimi nikikutana na wewe mimi nasikianga kama maisha imeongezeka. Nikiachana na wewe ile shida inanirudia. Yule mtu kitu kinamsaidia ni upako, lakini hana neema. Sasa ukipata neema, upate upako, unaweza itisha power ishuke. Sema amina. Kwa hivyo upako ni neema tu, wa vile unaweza ukapokea anointing ama upako. Ni roho tu huja juu ya mtu. Alafu upako hauendangi kufunga ndio upate upako, hapana. Upako unapewa na mwenzako. Sema amina nzuri. Upako huwezi funga alafu upokee. Ukienda kuomba sana unapata neema. Huwezi omba sana ukifunga upate power. Power unaitisha, unapewa. Alafu mwenyewe akiona kazi imeisha anarudisha. Sasa unakaa tu kwa neema. Lakini upako nini, power ni tofauti. Neema, upako na power ni vitu zinafanya kazi kwa karibu sana, na usipoelewa utachanganyikiwa. Ninaweza nikakutajia mhubiri ambaye anatumia upako na power lakini hana neema. Huyu utamuona anahubiri, anaweza kufanya deliverance, mapepo yanatoka. Lakini hata mapepo yakitoka unakuna kichwa, unasema naona mapepo yakitoka lakini sisikii ile msisimuko wa kimungu sisikii. Licha ya mapepo yanatoka lakini sisikii ile, unajua kuna ile mtingisho wa neema, unasikia wow, orama katolia oi, unasikia hata wewe kupiga nduru. Hiyo msisimuko haipo. Sasa huyo ana neema, anatumia just power na anointing. Na hizo ni vitu unapewa na mtu. Anointing unapewa na mtu, upako unapewa na mtu, power unaweza ugawiwa na mtu. Mtu apendwe na Mungu aseme ile power niko naye nimekupatia. Sasa utumiange tu hiyo. That's why unapata many preachers wanatumia one system. One system kuongoza ministry. Kama yeye anapeana mafuta ya anointing kila Sunday, mafuta ya anointing unaona inapangwa, chukua. Maana hiyo ndiyo alipata kwa mwenzake. Sasa hiyo ndiyo anatumianga tu hiyo system. Huyu ni mtu alipewa kitu, hakupewa na Bwana, alipewa na mwanadamu. Unaweza muona anatumia kama ni system ya maji, anatumia tu maji peke yake. Si mbaya, lakini anatumia tu hiyo. Ukienda unapata hata Asha ameshika 100, anauza kwa mlango. Nashindwa hii kitu kumekuaje? Ukipinduka ameshika kakitambaa kameandikwa Jeremiah, anauza hako. Hakuna siku utakosa hako. Hata mlevi anasema nasikia mafuta inauzwa yanapita hapo. Maana huyo anatumia that system, ana another system anaweza kutumia. So mtu anatumia neema ni tofauti sana. Maana mtu ambaye amepewa neema, angalia watu waliopewa neema katika Biblia: Elijah, Musa, Daudi. Ukikuja kwa mitume unapata Paulo, unapata Peter. Mtu ako na neema anaweza fanya anything. Maana neema ndio Mungu. Sema amina. Maandiko inasema kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili.
Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu,
Yes. Hapo sasa ikawa makuhani walipotoka mahali patakatifu.
kwani makuhani wote waliokuwapo walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamu zao.
Aha.
Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinumbi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda.
Uko wapi wewe?
Mstari wa 12,
Soma 13.
13. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, Kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam nyumba ya Bwana.
14.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
Sema amen. Hii inakuonyesha tu tofauti ya power, tofauti ya upako na tofauti ya neema. Hii sasa ni neema. Neema ikishuka hauwezi fanya anything. Unaona sometimes hapa nasimama hapa najaribu kujicontrol, lakini neema inanizidia. Najaribu niseme sasa nataka kuhubiri, lakini neema ni nyingi. Siwezi fanya yale mimi nataka, maana neema ndio inaongoza mtu. Patia Yesu makofi mazuri. So lazima uelewe hizi vitu tatu. Kuna tofauti ya mtu mhubiri anatumia power. Kuna mhubiri tu anatumia power peke yake. Power tu, kazi yake ni kuitisha tu power. Yeye hana kitu kingine. Akisema tu sasa mimi nataka power ishuke, anaweza sema naomba kwa jina la Yesu mapepo yatoke. Mapepo kutoka isikushtue, zinaenda zote tatu. Lazima kuwe power, kuwe na neema na kuwe na upako. Upako unafanya mtu akae. Upako unakaa. Upako unakalisha mtu. Upako unachange mtu. Upako unakupatia vitu. Si power inakupatia vitu, ni upako inakupatia vitu. Sema amina. Ukiwa na neema na uwe na upako, mtu atakupatia vitu bila kutaka. Kwa sababu upako ndio inafuruta. Upako ukipita mahali, vitu zote zinakufuata. Maana upako ni kama spark. Neema inakupatia mileage, unaenda mbali. Unapata ya kwamba usikii kukwama, unasikia kuendelea. Gusa nasema ambie endelea. Upako, neema, unasikia kuendelea. Unaweza pata mfano, unaweza pata mzee Mesa ni mdhaifu, lakini maana ako na neema anasikia kwenda tu, akikumbuka gitaa anasikia kwenda. Si yeye, ni neema ya hiyo kitu ndiyo inakuvuruta. Mtu akiwa na neema anasikia kuendelea. Lakini mtu hana neema anasikia ai, mimi nasiendi kesha. Oi, kichwa nasikia ai, mwili ni mzito. Hana hiyo neema ya hiyo kitu. So unapata yeye ana hiyo. So ukiwa na neema utasonga. Ukiwa na upako utapokea vitu. Nataka ushike hizo vitu tatu. Ukiwa na power, vitu mbaya zitakuondokea. Power ni kama nitakwambia nini? Ni kama kisu. Kisu inakatakata nyama. Sema amina. Kazi ya kisu ni kukatakata nyama, inakatakata nyama. Ikimaliza kukatakata, sasa inabaki msosi, sema supu. Sasa kukaanga na kukula, hiyo ndio neema. Lakini kisu haikuli, ilikatakata nyama ikamaliza kazi yake. Lakini sasa mdomo ndio inakula sasa nyama. Ule utamu unasikia wa kukula nyama, sasa hiyo ndio neema. Power inashuka kutengeneza maneno, inatengeneza fire, come out, come out. Mkimaliza mwenye power anarudisha, anaachilia neema na upako. Sasa unapata mnasema ibada ilikuwa juu. Nasikia tu, neema ilikuwa juu. Hiyo ni neema. Utarealize ya kwamba ile power unasikianga mapepo yakitoka hapa, fire fire, hata wewe mwenyewe unasikia ni kama nywele zako zinasimama. Ni kama unasikia hata wewe kitu kinakukata. Hata saa nyingine power ikishuka unasikia ni kama unataka kuendesha, unasikia sijui ni tumbo imeharibika nini. Ni power sasa inatingisha kila mtu. Sema amina. Saa zingine power ikishuka unasikia kitu kimeshuka, ni kama unasikia machozi inapita. Unasikia nywele, unaweza kupata Eunice anashika kamera lakini ni kujikaza, unaona anaweka mguu hivi anasikia ni kama anaenda chini. Hiyo ni power. Lakini haikai. Power ikishashika, kashika pale, shika, kamata fire, shika, shika, shika. Power inatoka kwa watu, inarudi kwangu. Ndio sasa ni control power. Come out, come out. Nikimaliza, unaona hapa tunaanza kucheka. Hey, muende nyumbani vizuri. Unashindwa yule mtu nilikuwa siwezi karibia. Why? Maana power imerudi kwa mwenyewe. Sasa ukijua kucontrol hizo vitu tatu, utakuwa umefaulu. Mtu mmoja aseme amina nzuri. That's why nilitaka kabisa kabisa wachungaji wote wawe. Maana wakati nakuachia madhabahu utakuwa na wisdom ya kuelewa leo na operate na neema. Neema unaweza ukalisha watu, neema na upako. Watu wanaweza kaa the whole day na watoki kanisa. Ukisema tu anasema yes ndio hiyo. Unashindwa, wanasema yes na nimekoa. Hiyo ni neema. Sema amina nzuri.
Power, hata watu wengi huogopa power. Power. Power, watu wengi wapendi power. That's why unaona many churches, makanisa mingi sana hizo kutajia. Unapata pastor anasema endeni kwa wale watu wanatoa mapepo. Maana yeye hana power. Yeye ako na neema tu. Akisimama kufundisha hata wewe utoki hapo. Unasikia yenyewe anafundisha. Lakini ukingojea miujiza haiko. Maana miujiza hufanywa na upako na power. Neema ifanye miujiza. Power ndio inatoa mapepo. Naye upako ndio inashika mashetani, inaleta. Alafu ikileta power inatoa. Mtu mmoja asema amina nzuri. So lazima huo tofautishe vitu mbili. Kabla sijaingia kwa mafundisho jinsi ya kupokea upako. Sasa nakueleza upako ni nini. Uelewe hizo vitu zote tatu. Uliza mwenzako unataka zote tatu ama mbili ama moja. Maana washirika wengi wanaoperate na moja peke yake. Neema. Na kwanza neema yenyewe unabariki na 5%. Maana ukiwa na neema ya kutosha hautalala njaa. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Ukiwa na neema kazi itakuwa rahisi kwako. Ukiwa na neema mambo haitakusumbua sana. Alafu ukiongezea tu upako kidogo, kazi inapatikana. Ukiongeza tu upako mwingine basi, maana wewe si rahisi uitishe power. Maana power iko na viwango. Nitakusomea hapa. Power iko na viwango kitambo pate power. Na kitambo pate upako iko na viwango. Lakini neema ni ya Wakristo wote. Mradi umekiri Yesu Kristo ni Bwana, unapewa neema sasa, maana neema ndio inafanya ukae kwa wokovu. That's why Yesu alisema kwa neema mtadumisha wokovu. Sema amina. Sasa neema ni ya kila mtu. Na kuna sometimes ukitenda dhambi neema inatoroka. Nini inafanya neema ishe kwako? Ukitenda dhambi unapata mtu anakuambia mimi nasikia kama niko empty. Nikiinua mikono nikiomba nasikia hakuna. Nikijaribu kufikiria Mungu nasikia hakuna. Sasa huyu mtu ameingia kwa dhambi. And that's why dhambi inapunguza Mungu. Sema amina. Dhambi inapunguza nini? Mungu. Lakini ukiwa utendi dhambi na uko kwa maombi, neema inaongezeka. Unasikia kuendelea. Hiyo ni neema. Upako ikiongezeka kidogo, oh, power ni rahisi. Power ukiitisha, unajua nimekwambia power ni kama, tuseme mfano ni kama kisu. Huwezi kukatakata nyama na kisu, ukipiga ukoroke na kisu, ukikula ukule na kisu, unless wewe ni shetani ama umeruka kichwa. Power ni kitu ya kuja kutengeneza njia. Inatengeneza, inakatakata, basi. Ikishamaliza neema inaanza kukaanga nyama. Kuna mtu unanielewa hapo? Kuna mtu unanielewa? Inua mkono kama unaelewa hizo vitu tatu. Unaelewa vizuri? Sasa lazima uelewe. Hata unaweza fika tu kwa mchungaji fulani, uangalie tu useme huyu pastor ameongoza kanisa yake na neema tu. Hata upako hana na hana power, ni neema tu. Sema amina. Now nafikiri umeelewa hizo vitu tatu. Bila kuharibu wakati, tuingie njia ya kupokea sasa upako. Sasa utawezaje kupokea upako? Utawezaje kupokea neema? Utapokeaje? Maana hiyo huwa haipeanwi na Mungu. Sema amina. Mungu anaweza akakuappoint. Kuna kitu nataka kukuonyesha jinsi ya kupokea upako. Maana upako na neema, neema inatakana iwe na kila mtu. Sema amina. Sasa nimesema pokea neema kwa jina la Yesu. Upako na power, upako na nguvu za Mungu. Sasa hizo huwa inapeanwa. Mungu anaweza, tupeane mfano, mimi ni Mungu. Maandiko inasema kitabu cha Kutoka 7 mstari wa kwanza. Mungu alimwambia Musa, nitakufanya kuwa kama Mungu kwa Farao. Napeana tu mfano, mimi ndio Mungu. Nimeona Pastor Alex anahitaji kupewa upako. Nikienda kwake direct kwa ile level wako hatanielewa. Kama ni mimi nimeenda kwake, mimi Mungu. Na nielewa vile Mungu peana upako. Nataka uelewe. Una understand vizuri? So mimi nikisema niende kwake direct hatanielewa. Nitajaribu kuangalia maana anielewi katika wanadamu wote. Natafuta ni nani anaelewa. Na kuja naona kuna siku nilikutananga na Karoli. Kuja hapa. Kuna siku sasa mimi Mungu nilikutananga na Karoli, nikampaka anointing, achapa yeye, nikatengeneza yeye, akakaa mzuri. Sema amina. So ninajua huyu anaweza unielewa haraka. Ninapenda ule sana, Huyu ananielewa lakini yule hajanielewa. So nikienda kwake direct ule hatanielewa. So nitarudisha Karoli hapa. Alafu nianze kuzungumza. Karoli, Karoli. Sasa wewe muangalie. Sasa huyu ataanza kusikia kasauti ya ule mchungaji, lakini hataelewa haraka. Sasa hapo ndipo Yesu alisema nitawaletea Roho Mtakatifu awafundishe yale mimi sikuwafundisha. Sema amen. Enda usalimie Karoli. Sasa ule mchungaji ataenda kwa ule mwingine, amsalimie, amwambie nimekuja kukutembelea. Ukimaliza kumtembelea rudi kwako. Sasa yeye amerudi, hajaelewa kwamba huyu ndiye ametumwa. Hata huyu kwa sasa hajaelewa kwamba yeye ndiye ametumwa na Mungu kwa ule. Huyu hajaelewa kabisa. Sasa mpaka mimi Mungu nishuke, sasa nipatie Karoli. Nimwambie sasa mwanangu, nakutuma kwa Pastor Alex, uende ukamuinue. Na nitumie Roho Mtakatifu asungumzie huyu, roho yake na spiriti yake iwe tayari. Maneno Karoli atamwambia, ama akisikia Karoli akihubiri kwa TV, ama akisikia Karoli akiongea, huyu roho yake itakuwa imetayarishwa, imeiva. Hakuna mtu kuletea anointing kama hamjaingiana spiritually. Hata kama mjuani sana, utakuwa unamuona tu, unasikia msisimko. Siku atakuwekelea mkono kinalipuka. Inakuanga connection ya kimungu. Mungu anaweza connect hata miaka 5 bila kukutana na mtu, lakini siku utakutana naye maisha yako inabadilika. Hata anaweza connect for 10 years bila mtu kuelewa kwamba kuna kitu, lakini siku mtakutana tu mambo ina change. Mtu mmoja aseme amina nzuri. Sasa huyu anasikianga tu msisimuko. Ukisikia worship za pastor unasikianga
Siko juu.
Sasa yeye hata CD anaweka, akiona pastor amevaa suti anasema siku moja nitavaa kama ule, lakini ajui huyu ndiye ametumwa aje aokoe maisha yake. Sasa huyu anakuja anamwambia nimetumwa na Mungu kwako, sasa nikupatie anointing. Sasa unapiga magoti. Maana hakuna, huwezi pewa na anointing na mtu kama mnatoshana. Basi wewe nilianza nani mrefu? Kuna kipege numo kwati kana muondunduli bado. Kuna kitu mnashika? Mnashika kitu? So that's why nilitumia nani mrefu. Sasa huwezi pewa anointing na anybody kama wewe bado unaona mnatoshana, haiwezekani. Lazima roho yako na maisha yako iende chini, useme this is my master. Kisha sema huyu ni mkubwa wangu. Sasa Mungu ana confirm, inaingia. Maana kama huyu ni mkubwa wako na wewe ukisimama utakuwa mkubwa wa mwingine, ataenda chini. Sasa level ya anointing inaendanga hivi. Unaelewa vizuri? Sasa huyu anaombea huyu na anampatia kitu sasa. Haya, simama sasa. Basi wewe unaenda, wewe ni mtumwa. Sasa yeye anaenda, Mungu anamwambia rudi kwako. Sasa kuja pastor. Sasa haijalishi yule atakuja kwa huyu ni mrefu aje, lazima asubmit kwa huyu hata kama ni mfupi. Maana huyu alipewa. Sasa huyu anaanza kujigamba, nilipewa na Bwana. Yes. Yes, niko na uwezo, niko na power, nilitumwa na Mungu. Sasa huyu anaanza kusema ametumwa na Mungu. Huyu anashangaa. Alitumwa, si kuona Mungu akitumana kwake. Siku ya Karoli huyu hakukuweko. Mungu upeana anointing namna hiyo. Huyu akitii anakuja. Unasikia huyu anahubiri anasema, "Hai, huyo ndio pastor wangu, piga magoti. Hata kama wewe ni mrefu." Sasa kata kasehemu kadogo. Kadogo tu. Mungu akamwambia Musa, nitatoa baadhi ya roho iliyo ndani yako nipatie hawa watu. Si yote, baadhi. That's why anakata kasehemu anampa. Simama ukisema asante kama 10. Yes, unamsalimia. Sasa huyu amekata sehemu. Sasa huyu anabaki kama mti ya matunda. Yeye ndiye anapeana. Yeye ndiye anapeana. Maana alipewa. Yule alitumwa akampa yote. Sasa naye huyu anabaki akijikamba. Mkileta shida nitawalaani wote. Na akisema mlaaniwe, mnalaaniwa maana amepewa. Kuna mtu ana understand kuhusu upako vile inapeanwa? Sasa huyu amekata kidogo, amepatia nani? Kuja pastor. Yeye ndiye atakuwa akichagua, anaangalia. Unaona kama huyu anastahili kupewa upako yako?
Kiasi.
Unaona? Sasa mwenye upako ndiye anachagua. That's why ukipata mtu aliye anointed, unahitaji kama kuna kitu unahitaji kwako, unahitaji kumwambia naomba wewe ukubali kwanza. Maana wewe ndio na Mungu. Kubali kwanza, mimi nipewe. Ukikubali tu nikipewa, nami nitapatia wengine. Unaelewa vizuri? So katia ule kidogo, njoo. Naye anamkatia kidogo. Mwenye upako hamalizangi, anampa, unapiga magoti, maana lazima uwe chini ndio ule ako juu. Aliye juu anaweza inua aliyo chini, lakini aliye chini hawezi inua aliyo juu. Kazi ya aliye chini anaweza kuvuta aliye juu ateremke, kazi ishe. Kazi unapata kanisani kuna watu wa kuangusha wengine. Kuna mandevo worshiper, kuna watu wanakuja kukutega, kuna washarati, nasema nikilala na wewe tu nimetumwa na shetani utaanguka. Sasa hao ni wale wa kuvuta mtu ako chini. Ndio sababu mimi unasikianga nikisema hata ukikuja mimi badala univute, hata nikipata umenishika ninaama na wewe. Halo? Unanyita? Sasa huyu anapatia huyu kasehemu. Naye huyu anasimama sasa. Anaanza kujigamba. Huyu sasa anasimama hapa, huyu sasa ameenda. Kazi yake imeisha. Huyu anapinduka. Mimi ndio nimetumwa. Mkicheza mtaona fire. Sema amina. Omondi kuja. Omondi naye anatokea. Hata mimi nilitumwa. Baba yako aliyokutuma ni nani?
Ni Mungu aliye juu.
Hapana. Nani aliyekupatia hii?
Alex.
Nani aliyekutuma?
Reverend Alex.
Alex njoo sasa. Sasa hawa wawili hawajuani, lakini baba ni mmoja, aliyetumwa ni mmoja. Sasa upako inapeanwa hivyo. Sasa simama hapa. Sasa huyu analetea huyu sadaka. Kuja hapa, gusa tu huyu hapa. Na wewe gusa huyu hapa. Sasa hao hawajuani, lakini aliyetumwa ni huyu. Lakini huyu kuna mtu amemtuma. Karuli njoo. Huyu kuna mtu huyu hajui kama huyu alitumwa. Anaona huyu aliongea na Mungu direct. Simama hapa. Sasa hao wanaletea huyu. Huyu naye haezi sahau, naye anapatia huyu sadaka. Pinduka sasa upatie huyu. Anapatia huyu. Sasa huyu akipewa, mimi Mungu nimesimama hapa. Nione kama hii game itaiva. Si mimi nilituma huyu. Huyu naye akapatia ule. Ule naye akaanza kusambaza. Huyu naye mahali alienda alipeana. Huyu mahali alienda alifanya nini? Alipeana. Sasa huyu akipewa naye anakuja. Yo. Anakuja naye ananipatia. Sasa akinipa, simama hapo. Akinipa sasa, na mimi sasa ninakumbuka niliyetuma ameniletea nini. Ninakuja hapa nyuma yake, ninaangalia, ninaona alifuna hao wote. Naangalia nyuma ya huyu mamilioni wamekuwa. Huyu naye mamilioni. Huyu naye mamilioni. Ninakuja kwa huyu, ninaongezea neema. Huyu sasa ndiye ataendelea kusifiwa. Hata akifa, roho haikufangi, ni mwili inaenda, roho inabaki ikifanya kazi. God bless you. Ilikuwa ya nani? Shika. Na hii ilikuwa ya nani? Na hii ilikuwa yako. Mniletee next Tuesday. Bwana awabariki. So, hiyo ni njia na kuonyesha jinsi ya kupokea upako. Sasa nataka kukusomea kipengele. Ukitaka upako ni nini ufanye? Maana kuna instruction. Fanya hivi, fanya hivi na ufanye hivi. Jinsi unaweza kupokea mafuta ama upako. Kutambua wapakwa mafuta wa Mungu. Pointi la kwanza. Jinsi unaweza kupokea hizi vitu nimekutajia. Kutambua wapakwa mafuta wa Mungu. Sema amen. Si lazima uniombee mimi peke yako. Hapana. Mimi nimeitwa na mimi ndio nimetumwa kwa laini yako. Sema amina. Mimi ndio niko na stream yako. Mimi ndio nimepewa roho yako hapa duniani nilinde, nikulinde, ni make sure ni umebarikiwa, ni make sure umeinuliwa na mimi unasikia vizuri. Sema amen. Lakini kuna watu wengine. Kuna wale unaweza ukataja kwa maombi yako. Taja wahubiri wale unaona wanatumiwa na Mungu. Wengine hutajua, taja tu wewe usitake kujua. Mradi ulimuona kwa madhabahu, mwambie Mungu niliona fulani, mbariki pia. Kutambua wapako mafuta wa Mungu, unakuwa unajitafutia nafasi ya anointing kuja kwako na neema Na power. Sema amina. Uwe tayari, pointi la pili, uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye siku zote za maisha yako. Wafalme wa Kwanza 17 mstari wake wa 13. Uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye siku zote za maisha yako. Kupokea anointing nimekuambia iko na process. Ya kwanza nimekuambia ni kutambua wapako mafuta wa Mungu. Sema amen. Ya pili, uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye. Hata kama hautaona kinakufaa wewe, ifanye ili na wewe upewe kile walipewa na zaidi. Sema amina nzuri. Lazima uwe tayari wakisema koa, koa. Hebu koeni. Yes. Unakuwa tayari kufanya. Wewe ukiwa na wao uko tu tayari kufuata instruction. Ukitaka kupokea anointing, uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye. Ukifanya tu kile wamesema. Maana mara mingi unapoona nikisema kitu ama mtumishi wa Mungu akisema kitu, akuangi ni yeye. Nimekuonyesha mfano. Pastor Alex alikuwa anapatia Umondi na Eric kwa sababu si yeye anasema, alikuwa ametumwa na Karuli. Sema amina. Karuli alimtuma enda ufanye 1 2. Sasa Eric anaweza akaona Alex ndiye ameamua kunipa, lakini haikuwa Alex, alikuwa na msukumo wa Karuli, naye Karuli alikuwa na msukumo wa Mungu hapa nyuma. Ulielewa hiyo somo? Sasa uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye. Tuburuke kwa Biblia. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nilisema First King 17 verse 13.
Eliya akamwambia, usiongope, enenda ukafanye kama ulivyosema.
Aha. Sema hapo juu, soma 12 inasemaje?
Mstari wa 12.
Aha.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo.
Soma 11.
Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako.
Aha. Huyu ni Elijah, kulikuwa na njaa na akaenda akapata mama, hata mama mwenyewe hana bwana. Hata Elijah alijaribu sana. Mama mwenyewe hana bwana, ni mjane. Elijah akamwangalia, lakini kwa sababu si Elijah ni Mungu, akienda akamwambia, unaenda kuniletea maji, nitengenezee mkate uniletee. Endelea hapo chini, nasemaje?
Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema,
Alipoenda kuleta akamuita akasema,
niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12.
mtumishi wa Bwana, mtu aliyepakwa mafuta, si lazima akuambie pastor mpatie kitu kwa sababu uko naye. Hata anaweza akakuitisha the last kitu ambayo uko naye, ndio Mungu aone kama utatii. Unaweza ukawa mfano uko na 500, akasema nipatie 450. Ukajaribu kuangalia ukaona si Mungu, huyu si Mungu. Mungu hawezi kubali nibaki na 50 shillings na mahali naenda fare ni 40 shillings. Nitabaki na 10. Wewe unapinduka unapikanisha miguu unasema huyu si Mungu. Acha nimwambie niko na 200. Kumbe alikuwa Mungu. Elijah aliitisha the last bread huyu mama alikuwa naye. Kasemaje? Endelea.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa
Aha. Yes. Aha. Sikiza, huyu mama anaambia Elijah, sasa sina mkate, ambao ni lugha iko na watu wengi sana katika dunia. Jambo la kwanza nikiambia Zabroni, Zabroni nipatie 200. Anasema sina, lakini ninaweza nikakupatia. Ilikuwa ya rent. Lakini si rent, ilikuwa yako. Bwana sio sana. Huyu mama alitumia the same system ambao watu wengi hutumia. Nipatie 1000. Sina, lakini naweza nikakutafutia. Kuna ya chama ilikuwa hapa, si ya chama, ilikuwa bado yako. Mtu mmoja aseme amen. Sasa ule mama akatumia the same system. Akamwambia Elijah, sina mkate lakini niko na kaunga. Endelea. Unga ndiyo inapika chapati. Endelea, sikiza vizuri.
na mafuta kidogo katika chupa, nami naokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Aha. Ehe, tule tukafe. Endelea.
Eliya akamwambia, usiongope, enenda ukafanye kama ulivyosema.
Ehe. Enda ukafanye kama ulivyosema. Yaani Elijah kwa lugha nyingine alimwambia, maana unasema unaenda kupika, enda ufanye hivyo hivyo, lakini kwanza uniletee mimi nikule. Unaelewa hiyo lugha? Enda ufanye vile vile tu umesema, lakini kwanza nyinyi msikule, niletee mimi kwanza nile.
Uwe tayari kufanya kile wanasema ufanye. Huyu mama after kutii, angalia vile alifanya. Endelea.
Enenda ukafanye kama ulivyosema,
Enda ukafanye kama nilivyosema,
lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee,
lakini unifanyie kwanza mimi. Yaani wambo mbwe ya chapati okimwe, uyiwe ile ingi umbwe yo kimwe undete kwanza. Ni mwana mwasane kala nita. Mtu mmoja asema amina nzuri. Sema haleluya. Yaani akamwambia ni sawa unasema unaenda kupika, lakini ile chapati napika nyingi, kwanza nipikie mimi nile. Elijah alikuwa anatafuta kama ule mama, nifanyie mimi kwanza nile. Endelea.
kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Kisha jifanyie wewe na mwanao. 14.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi,
Sasa after kutii Mungu anaanzanga kuzungumza. Endelea.
lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
15.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya.
Sema amen. Kwa sababu hapa tunafundisha si maumbile, naamini umeshika. Umeshika? Sasa ukitaka kupata anointing, fanya vile wanasema ufanye. Wanaweza wakafanya kitu ambacho hakitakupendeza, lakini fanya. Mwisho wa hiyo kitu kuna kitu kinatendeka. Elijah huyu mama unaona anakataa, anasema mwambie Elijah, hii ndio unga nimebaki naye. Elijah anamwambia pika kwanza mimi nikule. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha alifanya kitu hakutaka, lakini kwa sababu ametii muujiza ukafanyika. Hata Yesu makofi mema. So kwa sababu tuko katika mafundisho, utashika hiyo. Nyosha mkono juu. Sema kwa jina la Yesu, katika spirit yangu kusaliwe matunda, kusaliwe mambo mapya. Sema amen. Unajua mafundisho inafanya kitu kisaliwe ndani. Hata ukitajua pointi mbili unasikia simesaliwa. Utajua kitu kimeshika hata baada ya mafundisho, baada ya siku tatu una practice ile kitu ulifundishwa, inakuanga ilisaliwa, inafanya kazi. Patia Yesu makofi. Inafanya kazi. Sasa ukitaka upokee hizi vitu tatu, kitu cha kwanza utambue wapakwa mafuta. Usipike muhubiri. Hata usikie ameanguka, si wewe unaangushanga watu. Wachana na muhubiri. Maana unaweza fikiri alianguka, kumbe Mungu alimsamehe jana. Sema amina. Uwe tayari kufanya kile wanasema. Mimi nakuanga mjinga wa imani siku zote za maisha yangu. Mimi nikienda kwa muhubiri niwe tu hapo, akisema ngiri moja na kuanga wa kwanza nipeane. Wengine wakipeana wanga nimepeana. Maana mimi natakanga nifanye kile amesema, maana sijui siku Yesu atashuka ni lini. Sijui siku Yesu atarudi. Ninaweza kosa kutii hiyo sauti ya huyu mtu, nimchukulie vile ninamuonanga, kumbe ndiye ametuma kwangu siku hiyo, nikosee Bwana. Akiitisha kitu sina, hata Mungu atajua sina. Lakini aitishi kile niko nacho, nitakuwa wa kwanza. Na nisipokuwa wa kwanza nitakuwa wa pili. Na nisipokuwa wa pili tunakutana sisi wote hapo. Mimi nikienda kwa mhubiri, mimi sijifungange na jamu. Kwanza nakaanga tayari tu. Nikisikia akisema nataka kitu, nakuwa wa kwanza. Na hiyo ndio inifanya, maana ninawaheshimu na mimi naheshimiwa. Nikiheshimu anointing na mimi napewa ingine. Anointing inaendanga hivyo, lazima upewe. Nimekwambia si kitu naomba. Wewe siende Katoloni uombe mama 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 mama, na huna mtu mkubwa hadi ukitoka pale uanze kusema sasa pigeni makoti, anointing imeshuka mbaya, lazima mtu akupatie. Sema amina nzuri. Lazima mtu akupatie, akwambie ninakupatia hii karatasi, enda uendeleshe. Pointi la tatu, lazima uwe na imani na wao. Hey, sema amina. Pointi la tatu, after kukubali kile wanasema, lazima uwe na imani na wao. Wakikwambia toa shati utapata ingine, unakuwa na imani na wao, inaingia kwako. Mzee wa Kibera, toa kiatu. Sasa anakuwa na imani na hiyo. Wachie hapo.
Anakuwa na imani na hiyo nimemwambia toa kiatu, anajua nikitoa maana tayari ametii. Akiwa na imani na wao, miujiza inatendeka. Pointi la tatu, unakuwa na imani na wao. Maana ukiwa na imani na wao unapokea vitu tu bila kung'ang'ana. Iko katika Biblia, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Muwe na imani na wao. Anointing sipendi kufundisha haraka, mtanisamehe tu kwa sababu nikifundisha haraka utashika, na hii ni kitu ya maana sana katika makanisa. Hii mambo haipatikani kwa wengi. Hii haipatikani kwa wengi. Are you there? 20:20 inasemaje?
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Yes.
Nao walipokuwa
Ni Mambo ya Nyakati wa Pili, eh?
Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 20 mstari wa 20,
20:20. Yeah, ndio wale wanaandika. Kuna watu wasomangi Biblia bwana.
ama Second Chronicles chapter 20 verse 20.
So lazima. Yes. Verse 20. Wakaamka asubuhi.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Aha.
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika; waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Ehe. Ehe. Sikiza. Hapa inaenda na mbili. Pointi langu la tatu ni kwamba lazima uwe na imani na wao. Maandiko yanasemaje? Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Muaminini Mungu ndivyo mtakavyo thibitika. Kwa hivyo Mungu anafanya udhibitike, Mungu anafanya uishi, lakini kufanikiwa iko mikononi mwa manabii. Ukiamini wanakupa pesa, ukiamini wanakupa kazi, ukiamini wanakupa milioni. Maana Yesu alipokuwa akienda mbinguni hakusema mimi nimeenda na vitu. Alimwambia Peter, kanisa hili ninaiacha katika mikono ya manabii na mitume. Na akamwambia kitabu cha Matthew 16 verse 16, nimekupatia kifunguo na milango ya kuzimu haitashinda hii, na kila utafungua hapa duniani kitafunguliwa mpaka wapi? Mbinguni. Mtu mmoja aseme amen. Maneno haya ni kuelewa tu. Ufalme wa Mungu ni kuelewa tu. Ukishaielewa ni rahisi, na ufuatilie na utii, unalipuka tu. Naona kuna mtu atalipuka na gari. Utafuatilia tu utalipuka na plot. Utafuatilia na utii ulipuke na muujiza wa pesa. Pata Yesu makofi mazuri. Unatii tu, ukifuatilia mambo inatendeka. Sema amen. Ukiwa na upako inafuruta upako. Uzuri wa upako haufurutangi vitu fake. Hata ukienda kununua kitu ukiwa na upako, huwezi usiwa kitu fake. No, no, no. Upako yenyewe itakataa. Upako inakataana. That's why unaweza kukutana na mtu fake, usikie roho yako hapana. That's why Elisha alipokuwa ameachiwa koti, akaenda. Hako na stress, baba yake ameenda, sasa hajui kutaendaje, amepika mto, maji imepasuka, so hajui what is next, muujiza itakuwaje. Vijana wakatokea. Tulikuambia ataenda. Tulikuambia ataenda. Wewe hukusikia, wewe kibarangoto wewe. Elisha akapinduka akasema kwa roho yake, hamjui baba yangu ameenda, nimebaki peke yangu, hasijui nani atanisaidia. Ndugu, kula. Akaishi. Hawangekufa kama wangenyamaza. Lakini unajua hao hao ndio walikuwa wanaambia Elisha, baba yako kesho anaenda. Maandiko inasema walianza kumwambia, tuliona kwa maono baba yako anaenda kesho. Na ni kweli, walikuwa wanaona ukweli. Lakini walikosea kumchokosa after yeye kupewa. Anarudi wakaanza ile story. Tulikuambia jana ataenda, si unaona uko peke yako, kibarangoto wewe. Elisha akasema hawa watu wamenifika mwisho. Baba ameenda, nimebaki peke yangu, sijui vile kutakuwa, wacha nianze na nyinyi. Akasema nimeanza na maji, nimeona imekubali. Na nyinyi naita mnyama. Elijah mwenyewe hajaita mnyama akakuja, lakini mtoto yake Elisha akaita mnyama. Nyinyi mfanye mambo sijaifanya duniani. Nyinyi mfanye mambo sijaifanya duniani. Nyinyi mtoe mapepo kuliko mimi. Yaani siku moja nikiwa niko tu mzee, nione Eric akitoa mapepo na kifunguo ya shati. Atoe tu kifunguo aseme hii kifunguo nikiangusha hapa, kiwanja yote mapepo yanatoka. Anakata kifunguo yake anaweka chini, kiwanja mapepo yanatoka. Ambao kitu, yani unafanya vitu ambao haijafanywa. I'm talking about anointing. Wangapi unabarikiwa? Sema amina nzuri. Pointi la nne, nitaje tu.
Unaweza kupata anointing kupitia kushirikiana na wao. Unaweza kupata anointing ya ule mtu kupitia kushirikiana na wao. Pointi la tano, nataka kutaja mpaka 7. Pointi la tano, kushirikiana na kile wanafanya. Shirikiana na kile wanafanya. Hakuna mtu aliyepewa neema bila kushirikiana na ule mtu kile kitu anafanya, mkafanya pamoja. Sema amen. That's why uliona nikiambia wahubiri, nikifanya deliverance, tunaenda na wao, wanakuwa asha, wakishika wanashika. Eba hiyo kushirikiana na wao, mafuta inaingia direct. Sema amina nzuri. Pointi la ngapi? Ya sita. Unaweza kupokea upako kupitia kusikiliza ujumbe wao. Kubali kusikiliza ujumbe wangu every time. Kwa nyumba yako, wakati ninahubiri unapatikana. Wakati niko kanisani unapatikana hapo. Unapata unasikiliza. Unaweza kupokea anointing kupitia kusikiliza ujumbe wao. Utasoma maandiko pale kitabu cha Samueli wa kwanza, lakini hiyo hatutasoma, utaandika maandiko hayo ukasomea nyumbani. 1 Samuel 25:14 mpaka 25. Utasoma Samueli wa kwanza 25 verse 14 up to 25. Pointi la saba ambayo ni ya mwisho. Unaweza kupokea upako kupitia kuwapatia vitu zako. Unaweza kupokea upako kupitia kuwapatia vitu vyako, vitu zako unawapatia wewe, unapokea anointing. Sema amina. Kitabu cha Mwanzo, hebu nisomee Mwanzo 18 mstari wa 6. Makao, I think wewe unaweza kupokea upako kupitia kuwapatia vitu vyako. Unaweza nipa kitu yako. Unaweza nipa 100, unaweza nipa 1000, unaweza nipa 10,000, wewe upokee upako. Upako huo unatafutwa. Upako ikujangi tu. Upako si lazima uende maombi ndio upate, hapana. Upako unapewa. Alaye ule ako na kitu, ule ako na hiyo upako. Kama mimi niko na upako, nikikupenda, nikikupatia, inaweza enda na ingia.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate.
Aha. Mhm. Yes.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Mhm. Mhm.
Mstari wa 8, akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyeandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala.
Mhm. After kula, Ibrahimu alipatia watu hao vitu vyake.
Mstari wa 9.
Endelea.
Mstari wa 9, wakamwambia, yuwapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Mstari wa 11, basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Alikuwa yani amefika menopause, hangepata mtoto. Endelea.
Mstari wa 12, kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Mstari wa 13, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo ngumu la kumshinda Bwana?
Unaenda kazi eh?
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani.
Sikiza, hapa ni pointi la saba, nataka uelewe vizuri. Hii ni shule. Unaweza kupokea upako kupitia kuwapatia vitu vyako. Ibrahimu alipatia watu hawa vitu vyake, akapata anointing ya mtoto na maisha ikabadilika. Naelewa vizuri? Nisome kitabu cha Samueli wa kwanza. Soma Mwanzo tu, Mwanzo hapo 22:16. 22:16. Mafundisho haya singependa kuenda haraka. Tuesday mtakubali kuja mapema? Maana nilisema tuanze saa 11:30, tuanze saa 11, saa 11 nikauliza, nikaambiwa ni watu watatu. Saa 11:30 nikauliza, nikaambiwa wameingia wachache, ndio nikaanza. Kwa hivyo kubali tu next Tuesday uje mapema ndio tumalize maneno mapema. Sema amen. Mwanzo pale pale 22:16 nasemaje?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa ametenda neno hili, wala hakunizuilia mwanao wa pekee.
Soma 15. Anza 15.
Mstari wa 15.
Yes.
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili
Malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasemaje?
kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
kwa kuwa ametenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao
kwa sababu umetenda neno hili. Kwa sababu Ibrahimu aliitishwa mwanae na akampatia, naye Mungu sasa anamwahidi, anamwambia kwa sababu haukunisuilia mwanao. Endelea.
wa pekee, katika kubariki nitakubariki,
Mwanao pekee. Sasa angalia, after kupeana vitu, Mungu anaanza kulilizi vitu. Maana hukunisuilia hiki nimeitisha, kubariki nitakubariki. Alafu
na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
na kuongeza nitakuongezea uzao wako.
kama nyota za mbinguni
Hey! Yaani akamwambia uzao wako utakuwa kama nyota za mbinguni
na kama mchanga ulioko pwani,
na kama mchanga ulioko, yani changarawe.
na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao.
Sikiza, na uzao wako utamiliki uzao wa maadui. Kwa hivyo sisi lazima tuangamize shetani. Sisi ni uzao wa Ibrahimu. Sisi tukitii na tutoe na tufuate kile Mungu anasema, lazima tutamiliki milango ya maadui zetu. Na ndio unaona mtu akiwa mwaminifu hawezi rokwa. Ukishafuata na uwe na upako, huwezi rokwa. Mchawi atakuroka, anakufa mwenyewe. Shakata la mazi. Endelea hapo chini, asemaje? Uzao wako utamiliki milango ya maadui.
Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia yatajibarikia, kwa
Aha. Hey! Katika uzao wako mataifa wote wa dunia watabarikiwa. Endelea.
sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu umetii. Achia hapo. Sema amen. Kupata upako, uwe tayari kuwapatia vitu vyako. Ukishindwa, wapatie vitu vyako. Sema amen nzuri. Kubali tu. Unajua, na kueleza mimi jinsi nimeenda, jinsi nimepata gari. Mimi sikuwa na pesa ya kununua gari. Mimi sikuwa na pesa ya kununua nyumba. Sadaka zinatolewa kwa ministry, haiwezi fanya mimi nikae vile ninakaa. Lakini kwa sababu ya kutii mafuta na upako, vitu zinatokeanga tu kwa mahali sijui, zinakuja na ninabarikiwa. Simama na miguu yako. Mafundisho haya tutaendelea katika next Tuesday. I think mniombee tu hiyo flow iwe next Tuesday. Sema amina. Maana ukipata hizi mafundisho yote itainua mikono ya Bwana juu. Inua mikono yako juu. Ninajua umeniita. Semeni Yesu ni Baba. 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 Ninajua umeniita.